Sawa. John Mashaka, michuano imemalizika, Tanzania ya mabingwa, kwanza unalizungumzaje?
Kiujumla ni jambo la faraja kwetu sisi wote wa Tanzania. Tumechukua ubingwa kwenye ardhi yetu ya Tanzania na sapoti kubwa tumepata kutoka kwa wenzetu hapa Zanzibar, wenyeji wa mashindano haya wametusapoti kwa 100% kama ulivyoona, na ndio maana leo tumebakisha hili kombe hapa.
Pengine michuano ilikuwaje kwa upande wenu?
Michuano ni migumu sana, michuano ni migumu sana. Kwanza kwa dakika zenyewe ni ngumu kama unavyoziona za kupambana, lakini umeona tulikuwa na strategy yetu, hatujaweza kuruhusu goli hata moja. Plani yetu tuliotoka nayo kwenye maandalizi na kama mlivyoona, na ndio umeona tumefanikiwa nayo kutokuruhusu goli katika mashindano haya.
Baada ya kutoa ubingwa, wakati mmepewa medali, ulionekana kumvalisha medali rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia. Ina maana gani? Tafsiri yake ilikuwa ni nini?
Katika career yangu ya mpira mpaka wewe leo hii unaniona hapa, yeye ndo mtu alioniintroduce kutoka Tanga, ndo mtu alioniona mimi wakati niko Tanga mwaka 1999 wakati niko Miseta Taifa Tanga, na ndio mtu alioniintroduce kuniingiza kwenye mpira, kunichukua, na tuseme kwa maneno ya kisasa tuseme ndio alikuwa tuseme kama wakala wangu miaka yote ya mpira, na mpaka unaniona sasa hivi nipo hapa ni yeye ndio ananiongoza, na mpaka unaniona ninafika hapa na yeye ndio niko naye mpaka sasa hivi. Na ndio maana naona nilifurahi katika career yangu ya kuwa na leseni B ya kafu na leo kuwa kocha msaidizi wa timu hii ya Inter School, na ndio maana naona furaha yangu nikamvisha medo ya kwanza ya kwangu, kwamba ni mwendo katika safari yangu, na natamani nizidi kumuona akiwepo na mimi nikiendelea kufanya vizuri, kwa sababu yeye ndio mmoja wa watu walionileta hapa mpaka leo unavyoona mimi hapa. Ndio maana nikawa na furaha kubwa sana kupita kiasi.
Kwa maneno machache, hebu mzungumzie Wallace Karia katika mwendelezo wake wa kuleta mambo bora katika soka la Tanzania.
Kiujumla unamuona, kiujumla ni mtu ambaye anapenda kusubutu. Yeye ndio career yake. Yaani ni mtu ambaye kila siku anatamani kufanya kitu na kila siku anatamani kufanya kitu kipya. Na ndio maana unaona na haogopi kufanya. Hiyo ndo nani yake tokea mimi niko mdogo. Yaani ana usubutu wa kufanya kitu na ana maono pia ya kumuona mtu na anajua mpira. Ni mtu ambaye aliotoka kwenye ngazi ya chini katika mpira, amepita kwenye nyanja zote. Tokea mimi nacheza mpaka sasa hivi, na yani ni mtu amepita kwenye njia zote za mpira kutoka chini, wilaya, mkoa, kuwa mpaka juu, mpaka hizi ngazi zote za kitaifa.
Mpira sasa unachezwa mpaka mashuleni, unaona vijana hao wakilisaidia taifa la Tanzania.
Yes, hapa tulipofikia sasa ni sehemu kubwa sana. Ni mradi kwamba kila Mtanzania aelewe na atambue tupo kwenye age sahihi kabisa. Tumeanza kwenye age sahihi kabisa. Na imani kwamba tutazidi kwenda mbele na tutafanikiwa, lakini kwa ujumla kila mmoja akijitahidi kwenye nyanja yake. Watu wote tushirikiane, mtu anaona kipaji, mtu anaona nini, kila mtu azaidi kusupport. Nyie waandishi wa habari ndio wenye nani kubwa kwetu sisi. Support yenu ni kubwa kuliko kitu chochote kingine.
Asante sana. Tulieni. Uko vizuri? Kapteni, kwa kukubrief, tuambie majina yako kwanza kamili, alafu tuambie safari yenu mpaka kufikia hatua hii ya kutoa kikombe na mengineyo tutaendelea kuuliza taratibu taratibu.
Kwa majina naitwa John Peter. Uzuri wachezaji wote tumejitoa na tangia mwanzo tunatoka katika mkoa wa Tanga. Sisi dhumuni letu wote ni kuheshimisha Tanzania na hatimaye Mwenyezi Mungu amebless tumeheshimisha Tanzania.
Tuambie ni mechi gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwenu?
Zote ni ngumu, ila kila mechi tulikuwa tunakuja na game plan. Kama mechi ya kwanza tumekuja game plan nyingine, na hii ya mwisho finali tumekuja game plan nyingine. Tuliwasoma wapinzani jana walivyocheza nusu finali, na leo tumekuja game plan tumeweza kushinda.
Wewe kama mchezaji sasa, kama kapteni, malengo yako binafsi ni nini?
Kwa malengo kwangu kwanza binafsi ilikuwa kucheza timu ya taifa ya kwanza, afu ya pili niweze kucheza mbali na hapa. Hata kama itatokea bahati mbaya nitacheza Tanzania, lakini malengo yangu mimi ni kucheza nje ya Tanzania.
Bila shaka John Peter, kuna mchezaji ambaye anakuvutia sana hapa Tanzania, ni nani huyo?
Mimi mchezaji ambaye ananivutia hapa ni mchezaji wa Yanga, Khalid Aucho namba 6, na ndo ananivutia, na ndo maana mimi muda wote namfuatilia anavyocheza chini, na ndo hivyo na improve, na bado nitaendelea kuimprove zidi anavyocheza, nitamfuatilia na nitaendelea kuimprove.
Katika wapinzani wenu ambao mmecheza nao katika fainali, yupi uliona anasumbua sumbua katika dimba pale ama alikuwa na kiwango kizuri ambacho kimekuvutia pia?
Sisi kwanza tulikuja tumeangalia kwanza mechi ya kwanza, namba 10 wao alikuwa ni mzuri sana na yeye ndo anaanzisha mashambulizi chini, anaondoka mpaka anakuja anatengeneza nafasi, watu wana score. Sasa kwa sisi tulivyokuja na game plan tulitembea naye na hatimaye tumefanikiwa na tumeweza kummanage, hajafanya chochote usiku wetu. Ila namba 10 ndo alikuwa mbaya kwenye timu yao.
Hamjaruhusu goli tangu michuano inaanza mpaka mnakamilika. Nini siri?
Siri kwanza ya kwanza sisi kama timu tushakubaliana hakuna kufungwa. Kama tutapata goli hakuna kufungwa, na kama tutapata kabisa huku nyuma na sisi hakuna kufungwa, na hatimaye tumefanikiwa. Naamini tutaendelea hivyo hivyo, ndo spirit yetu sisi wa Tanzania, na tutabeba Tanzania hivyo hivyo. Sisi ndo spirit yetu sisi wachezaji. Naamini kila kitu kinawezekana.
Kuyataja tu kama mashindano ya Afrika ni mashindano makubwa kwenu ninyi kama wachezaji katika kipindi hiki, wakati mnajiandaa na mashindano, hamkuwa na pressure yote kwamba tunakwenda kucheza mashindano makubwa ya ngazi ya Afrika, lakini pia kutoka kwenye mataifa ambayo pengine yameenda mbele zaidi kisoka?
Pressure ilikuwepo, lakini tunaweza kushukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuimanage ile pressure na kuweza kufanya vizuri. Pressure lazima iwepo, maana mashindano ni makubwa, kila mtu anazungumzia, lakini tumeweza kupambana na tuweza kumanage mashindano na pressure yote. Wachezaji tulikaa chini na tukaimaliza na tukashusha pressure, na naamini kitu tulichokifanya Watanzania wamekiona.
Kuna muda tulimuona kama rais wa CAF anazungumza na wewe Mseto. Ni kitu
Samia alichoniambia kwamba niongeze bidii, cha pili nidhamu, niweze kupambania nchi yangu, na vingine vitafuata.
Shukrani.